Ambia law istata'u al-ijabata laqalu fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Lau hao wangelikuwa wanaweza kujibu masala haya, wangesema basi huku sisi katika kabri kinachotakiwa si mali, kinachotakiwa si fakhri, zawadi ya kuja nayo huku ni takwa, takwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo illa ya kufunga Ramadhani. Somo la kwanza, mada kubwa kabisa, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni dai ya Ramadhani, lengo lake ni kumcha Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, somo la kwanza alhusulu ala taqwa Allah, ni kufikia takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya hii imekuja ni nidaa khas, tena kwa uslubu khas. Mwenyezi Mungu akaleta ya ayyuhalladhina amanu, aya ambayo ina jumla nne. Ya kwanza ya ayyuhalladhina amanu, jumla thania kutiba alaykumus siyam, jumla thalitha kama kutiba ala alladhina min qablikum, wal jumlatu rabi'a la'allakum tattaqun. Sasa kama wanavyosema ulama, Sheikh Bakr Abu Zaid asema lengo kubwa ni hii la'allakum tattaquna, somo ambalo watakiwa mimi na wewe tuwe ni wenye kupata katika Ramadhani. La'allakum tattaqun. Aya hii ni ayatun muallala, ni aya ambayo imetajwa illa kama wanavyosema ulama kuwa sharaiul Islam, sheria za dini na ayatul Qur'aniyya aktharuha muallala, nyingi zimetajwa illa yake ni kitu gani. Na al-Imam Ibn al-Qayyim akaandika kitabu khasa, akaandika al-ayatul muallala, aya zilizokuja katika Qur'ani zikawa zimeelezewa illa, maana yake ni kitu gani? Kwa nini mfunge? Al-illa la'allakum tattaqun. Kwa nini wanawake hawafai kukurubiwa wakiwa katika ada? Kul huwa adha. Kwa hivyo hii ni katika ayatul muallala. Ndugu zangu Waislamu, somo ambalo tunatakiwa tuchukue kwanza kabisa ni somo la takwa Allahi azza wa jalla ambalo tumelipata sisi katika nidaa hii ambayo ni nidaul khamis katika mfululizo wa ya ayyuhalladhina amanu zilizokuja katika Qur'an. Moja katika ulama usalaf, Sheikh Abu Bakar Jabir al-Jazairi ameandika kitabu kizuri sana, akasema Nidaatur Rahman li ahli al-iman, mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaita watu ambao wana iman. Akakusanya zile ayatu ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu zinazopatikana katika al-Mushaful Karim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nidaul khamis. Hii ni nidaa ya tano katika kitabu cha Sheikh Abu Bakar Jabir al-Jazairi. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana takwa. Somo la kwanza ambalo sisi leo tumepata katika somo ya Ramadhani. Somo la pili ambalo tumepata ni sabr. Mtu awe na subra. Mtu ameacha vyakula vya halali, akaacha starehe ambazo ahallaha Allahu la, Mwenyezi Mungu amemhalalishia, lakini akaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini usisubiri baada ya kuwa umefunga? Wewe ulikuwa ni mvutaji sigara, kwa nini urudie sigara wewe? Wewe subira hii na kozi kubwa uliyopata katika Ramadhan, kwa nini urudi katika miraa? Kwa nini ushike miraa useme dharba? Subhanallah. Tena wengine si Waislamu, wala yarifuna al-arabia wala yafhamuna lughata al-Quran, lakini wanajua neno dharba. Hata ambaye si Muislamu, hii ni dharba bana, hii ni dharba. Angalia sisi tulivyopotea. Saa zingine sisi husifiwa tukaona tumesifiwa, lakini huwa tumetukanwa pale tunapoambiwa Waislamu walipokuwa wamefunga basi hali zilikuwa ni nzuri na mabaya yalikuwa hayafunguliwi na sigara zilikuwa hazinunuliwi zaidi, tukasema waona sisi twasifiwa, tuonekana ni watu wazuri. La, haya ni matusi. Ina maana kwanza nyinyi Waislamu ndio wenye kunywa tembo sana, nyinyi Waislamu nyinyi ndio wenye kuzini sana, nyinyi Waislamu ndio wenye miraa sana. Sasa huwa umesifiwa au umetukanwa? Kwa hivyo ufanye subra, subra katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subra katika kuacha haramu, subra katika kidari llahi almu'lima. Almadatu thania allati talaqainaha min madrasati siyam. Hii ndiyo mada ya pili. Mada ya tatu ambayo tumestafidi na tukapata katika madrasatu siyam ni mada qiraati alquran, kusoma Quran. Ndugu yangu, pole sana na msiba mkubwa sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa wewe Hukupata hata khitiba moja katika mwezi wa Ramadhani, hukusoma Qur'ani, pole sana, na ni msiba mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Qur'an ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam njia aliyotumia sisi kusoma Qur'ani ni njia ya kubembeleza, njia ya kuonyesha jamaa, someni mtapata. La aqulu alif lam mim harf. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomletea mtume wahi kutuambia sisi wahi ambao ni sunna, akasema siwaambii mkisema alif lam mim ukisoma ni herufi moja, lakini alif ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi. Kama vile kubembelezwa, someni mtapata, someni hata kama ni kidogo, utastafidi, utapata thawabu. Ikiwa hukusoma Qur'ani basi wewe umepata hasara, na wale waliosoma inshallah isiwe tumeitaliku Qur'an talaqatul ba'in, tena bainunatul kubra, iwe baada ya Ramadhan. Macho yetu burudani lake ni kuangalia al-Mushaful Karim, tukasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Almadatu rabia, na somo ambalo la tatu katika masala haya ni somo la aljud wal karam, watu kuwa ni watu wa kutoa, watu wa kupenda kusaidia, watu wanaojua hali za wenzao. Angalia Ramadhani ilivyotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja thawabu man yufattiru saiman, mwenye kumfuturisha mwenye kufunga apata nini? Apata malipo kama saumu yake bila yeye kupunguziwa. Ramadhani yaanza na kulisha, na Ramadhani ikimalizika waambiwa toa zakatul fitr. Kuko wapi kutolisha katika Ramadhani? Iko wapi kuweka akiba katika Ramadhani? Mwanzo wa Ramadhani walisha, na mwisho wa Ramadhani waambiwa toa zakatul fitr, ili upate mada muhimu ambayo ni mada ya aljud wal karam. Haya ndiyo ambayo sisi tumestafidi na tumeweza kusoma katika madrasa siyam. Ndugu zangu Waislam, Ramadhanu madrasatul hidayati wal ula, kulliyatu taati wal adab. Walkismu thani min hadhihi nasiha. Na sehemu ya pili twasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ametufundisha baada ya kumaliza ibada uone kuwa wewe una upungufu, uone wewe hukufanya, uone pengine ibada yako ina dosari. Isiwe sasa wewe unaona alhamdulillah, nishafunga nishamaliza, sasa nimekuwa min ahli aljanna. La, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu haka ibadati, lakini akimaliza kusali yastaghfiru thalathan, akileta istighfari mara tatu. Na Mtume asema juilat aini, juilat sala qurratu aini, swala imewekwa ndio burudani na ndio bustani la macho yangu. Lakini akimaliza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi nishamaliza, ishakubaliwa, akisema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mtume Muhammad. Lakini baada ya kumaliza swala akaona kuna upungufu, aona pengine sijatimiza, aona kuna mahala pamebakia, yastaghfirullah azza wa jalla thalatha marrat, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Angalia ndugu zangu, angalia hikma namna ilivyo na namna mtu anavyotakiwa ile ibada aifanye na asiwe ni mwenye kughurika akaona basi ashamaliza. Angalia katika zaka na katika sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelezea kitu gani? Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Mu'minun, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yu'tuna ma atau, wale wenye kutoa, wametoa vitu ambavyo ni vya thamani, wakatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kusaidia, lakini wakulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu, nyoyo zao zimeogopa, wanaona tumetoa lakini pengine haikukubaliwa, tumetoa lakini pengine Mwenyezi Mungu hakupenda kutoa kwetu. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, je, sisi tumekubaliwa? Wakulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu hali ya kuwa wametoa. Kwa nini? Annahum ila rabbihim rajiuna, illa ni kwa sababu wanajua kuwa watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeona sala, tumeona zaka, tuje katika haji mara moja, kwa sababu wakati jua limekuwa ni kali. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ilivyokuwa ni ngumu na ilivyokuwa na msongamano ambao ni mgumu, baada ya kuwa mtu amehiji na ametoa sendi na ameenda katika amakin alharamaini musharrafa, Atakiwa sasa aone vipi? Aone kuwa nishamaliza na mimi nishafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina nnasi man yaqul rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoonyesha watu wakihiji wasione washamaliza, watakiwa tena wamtaje Mwenyezi Mungu tena ashadda dhikra kuliko wanavyokumbuka baba zao, kuliko wanavyokumbuka familia zao, ashadda dhikra. Wakaomba dua ambazo ni nzuri kabisa, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ndugu zangu Waislamu, ni mangapi na mfano mingi ikiwa mtu akimaliza ibada asirudi nyuma. Mtu asiwe anafikiria ndiyo ashafaulu, maadamu bado yuko katika ala qaidi alhayat, afanye bidii, alete istighfar. Angalia swala ya Jumaa, swala ambayo ni tukufu sana, na Mwenyezi Mungu akwambia ikinadiwa kimbia mara moja uende ukaswali, lakini ukimaliza hakuambii la, umefanya uzuri na umetekeleza. Akwambia fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira. Allahu akbar! Wewe umeswali tena umefunga duka lako, umeacha shughuli zako, umeacha biashara zako, leo waambiwa fadhkurullaha kathira, haikutosha Jumaa, kwa sababu ibada ukimaliza yatakiwa tena uongeze, yatakiwa tena uwe na istikbali ambayo ni nzuri sana. Sheikh Bakr Abu Zaid kuna maneno ambayo yuktabu bimai dhahab, asema alamatul qabul sidqul iqbal, alama ya kuonyesha kuwa mtu amekubaliwa, sidqul iqbal, umuone ni mtu sasa ameelekea, ni mtu alikuwa akiswali qiyamu leili wasimama, ni mtu alikuwa akisoma Qur'an aendelea kusoma Qur'an, ni mtu alikuwa akisaidia aendelea kusaidia. Alamatul qabul sidqul iqbal. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nafsi zetu lazima ziwe zimepata yani alamatul qabul na ziwe na sidqul iqbal. Ndugu zangu, wangapi wanaoswali leo? Wangapi wanaofunga leo? Tumemaliza, turudi katika munkar, turudi kumwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivi sasa tulipoketi hapa, basi ndiyo imekuwa tumeaga na twarudi tena katika maasi. Tutakuwa tumepata faida gani? Ni nani katika sisi hapa ambao tumeketi, Mungu asijalie Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu asijalie ikawa kuna mtu huvuta bangi, kuna wengine huvuta bangi. Shekhe, leo ukaleta chakula safu hii yote ukampatia, ataona kama tonge moja kwa sababu ya bangi. Lakini nani ambaye ataletewa bangi hapa katika safu awal akapewa akachukua akasema alhamdulillah? Ni nani? Hata kama atakuwa ameiangusha na mtu akaona kuwa ameangusha bangi akamletea, atakunja ngumi, mwambie umeniona wapi bwana, si yangu hii bwana, fanya adabu yako bwana, mimi sivuti bangi. Hali ya kuwa ni teja mkubwa na ni mvutaji bangi, lakini kwa sababu leo ameketi katika jumuiya na amekuja katika mahala ambapo nafsi yake yamwambia hapa ndio kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukimletea bangi nani yake atakataa, ukimletea sigara ni yake atakataa, ukimletea dharba katika safu awal yadhribuka bihadhihi dharba marrat. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuwachukua, ukishakuja kuswali basi hapa ndio mahala patakuwa, ukiondoka tena basi wewe ushamaliza. Hivi sasa tuswali salatul Eid, tukiondoka hapa baada ya hutuba hii, kuna wengine hutoa mikono wakawapa wanawake, ambayo haifai wanawake ajanibu kuwapa mikono. Ni nani katika sisi tulioketi hapa leo atatoka Mama Safia kule ambako tunaona kule nyuma akaja hapa akakupa mkono na wewe ukampa ukamwambia takabbal Allahu minna wa minkum minal faizin? Akikupa mkono hata kama wampenda vipi, hata kama wamkadiri vipi, utakuwa mkali, utakuwa namna gani bwana, mimi niko katika ibada, kwa nini kufanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu kwa mama nas uko mbele za watu na kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuona. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumaliza ibada kama hii, tuwe kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Imran ni sura kubwa sana. Sura hii mudhamul ayat imekuja kutaja wafdu Najran, watu walioleta ujumbe kusilimu waliokuwa ni Wakristo wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusilimu na kutamka shahada.
Walipokuwa wamemaliza kutamka shahada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaaga hawa mabwana, wakasema ibath mana mualliman yuallimuna, tutumie mwalimu wa kutufundisha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la abathanna maakum rajulan aminan haqqa aminin haqqa aminin haqqa amin. Mtume awaambia nitawatumia mwalimu mzuri mwaminifu, tena mwaminifu wa kweli, tena mwaminifu wa kweli, tena mwaminifu wa kweli. Angalia hadhihi sifat, angalia hadhihi nuut. Umar ibn al-Khattab asema katika maisha yangu sijatamani imara, sijatamani kuwa ni kiongozi isipokuwa siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja sifa nzuri kabisa, lakini faja'altu utawilu nafsi liyarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikawa mimi najiinua anione Mtume nichague mimi niwe mimi ndio haqqal amin, haqqal amin, haqqal amin. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam qal aina Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, yuko wapi Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma? Akafanya ni muallim. Na hapo ilikuwa yeye baada ya kuwa amefunga Ramadhan, amemaliza, ndio wafdu na jirani ukaja na akawa amepata takwa, amepata hizi durus na halakat ambazo tumeziona katika madrasa tusiyam. Na sisi Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wenye kupata mambo kama haya. Mmoja katika waliomalizia waliozungumza masala haya baada ya kuwa mtu amefunga Ramadhani, Waislamu wakibakia katika hali nzuri, ni al-Imamu Shatiri. Al-Imamu Shatiri ni katika ulama ambao wako leo na wajulikana. Baada ya kufunga Ramadhani, alipokuwa amemaliza akitoa